Kama ilivyo ada, taarifa za Darubini katu haziwezi kuwa kamilifu bila mikiki mikiki. Hivyo basi, hebu tuangazie. Mimi naitwa Timothy Kipnusu na ng'wananga taarifa kwamba Wizara ya Michezo imetakiwa kuandaa mashindano mengi ya michezo humu nchini kama njia ya kuhimiza amani wakati nchi inapoelekea katika kipindi cha uchaguzi mkuu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Amani, naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Edward Mbugua alisema michezo ni nyenzo bora ya kuwashirikisha vijana na kuepusha na maovu ya kijamii. Mwanahabari wetu Daniel Mwendwa ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Amani zilizoandaliwa katika uwanja wa michezo wa Moi Kasarani, naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Edward Mbugua alisema vijana ambao wanaweza kuyumbishwa kirahisi na viongozi wa kisiasa wanafaa kushughulikiwa haswa wakati huu tunapoelekea uchaguzi mkuu.
The youth are the most affected by the elections because some of the politicians want to use the youth in order to destabilize other aspirants of the elections. And if the youth can say no, this will not happen.
Mbugua alisema shughuli za michezo zitaboresha umoja miongoni mwa vijana na kukuza amani katika jamii.
It is the youth because most of them are not employed. Most of them are very vulnerable. If they are given something small, they can be used to light fire in our country, which we don't want to happen. We want peace.
Mbio za Mwenge wa Amani ziliandaliwa na Shirikisho la Olimpiki Maalum humu nchini ikishirikiana na Huduma ya Kitaifa ya Polisi na zilinuiwa kuhimiza amani wakati nchi inapokaribia uchaguzi mkuu mwezi Agosti. Mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano, Kasisi Daktari Samuel Kobia, aliwataka vijana humu nchini kutoyumbishwa na viongozi wa kisiasa.
It is even more inspiring that our torch carriers are none other than our Special Olympics athletes who represent a segment of society that Kenya needs to listen most to.
Mashindano hayo ya amani yatapitia kaunti zote 47 humu nchini na kukamilika kabla ya uchaguzi mkuu mwezi Agosti. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.